Nyota na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweka wazi na kutilia mkazo suala la madai kwa msanii yeyote aliyeko na anayesainiwa na lebo ya WCB pindi atakapoamua kuondoka, kama ilivyotokea kwa wasanii wengine takriban watatu waliositisha kuendelea kufanya kazi na mwimbaji huyo. Katika mahojiano aliyofanya na kituo cha Wasafi TV, Diamond ambaye jina lake halisi ni Nasibu Abdul Juma amesema kwamba mwanzo uelewa wa sehemu kubwa ya wadau na mashabiki kuhusu biashara ya muziki ulikuwa chini, na ndio sababu alipitia kipindi cha kulalamikiwa kuwa anawanyonya wasanii waamuapo kujitoa katika lebo hiyo. Pengine mwanzo ilikuwa ni upya wa industry, watu kutoelewa. Nakumbuka wakati mmoja msanii mmoja wakati anatoka akawaambia kwamba anatakiwa kulipa kiasi cha pesa kingi. Sasa wale walikuwa hawajajua vizuri, nikakutana nao nikawaambia kuna miziki miwili, kuna muziki na muziki ndani ya Wasafi. Muziki ndani ya Wasafi watu wanapata riziki. Nikawaambia huyu msanii unayemzungumzia sasa hivi YouTube yake kwa mwezi inatengeneza sio chini ya milioni 48. Wewe unaniambiaje kila mwezi hiyo milioni 48 ni iache? Msanii hawezi akaondoka hivi hivi. Nimewekeza hela yangu ya kutosha mpaka akafanikiwa na kuingiza mamilioni hayo ya fedha ambayo nimekutajia hapo, amesema Diamond Platnumz. Mwimbaji huyo mwisho wa juma lililopita alifanya hafla ya kumtambulisha msanii mpya wa WCB ambaye anafahamika kama D-Voice, hafla iliyohudhuriwa na wasanii na watu mashuhuri kutoka katika tasnia mbalimbali hapa nchini.